Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kunikutanisha pamoja nawe katika siku njema ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi akitulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na hata sasa Bwana ametupa neema ya pumzi ya uhai ili kwamba twende tukamtumikie tena. Nilisema nawe siku ya jana kwa habari ya kumtumikia Mungu, na nitapenda niendelee tena siku njema ya leo, Alhamisi hii njema, kukuletea ujumbe huu wa kinabii kwa habari ya kumtumikia Mungu. Na leo Alhamisi njema, Bwana amenipa ujumbe huu wa kinabii kuzungumza nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa elimu au kazi zetu. Ninataka nizungumze nawe habari ya kumtumikia Mungu kwa elimu au kazi zetu. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 23 mpaka wa 24, neno la Mungu linasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kwamba mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Baba, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninalitukuza na kulimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu ambaye umetupa neema ya kulitumikia kusudi lako siku njema ya Alhamisi ya leo. Nami ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu, maana uko tayari Baba kumhudumia sawa sawa na fadhili zako. Karibu Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Na Bwana, ninaomba neema yako ikatufunike kwa namna kipekee, ukitutegemeza katika pendo lako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba Bwana utuoshe na kututakasa kwa damu yako takatifu kwenye roho, nafsi na katika miili yetu, na ukatuhudumia sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni Bwana, wala hakuna Mungu mwingine, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka tuendelee kujifunza kwa habari ya kumtumikia Mungu. Nilipoanza kujenga msingi wa somo hili, nilisema nawe kwamba watu wengi huwa wanadhani kwamba kumtumikia Mungu ni lazima uwe askofu, mchungaji, padri, mwinjilisti, shemasi, sista, mtume, nabii. Lakini tulipoanza kujifunza, unaweza ukaona utumishi wetu au kumtumikia Mungu ni dhana pana sana ambayo kila mmoja ndani ya kanisa anawiwa. Kila mwanadamu chini ya jua anawiwa kumtumikia Mungu. Na dhumuni halisi la Mungu kumuumba mwanadamu ni moja, kwamba tumtumikie Mungu. Tukajifunza pia kwamba Mungu ametuita tumtumikie kwa kuwa liko kusudi ambalo anataka tulitimize chini ya mbingu. Mungu ametuita tumtumikie kwa sababu uko mpango ambao yeye alikwisha kuandaa. Mimi na wewe tunapaswa kupitia katika mpango huo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Sasa moja eneo ambalo mimi na wewe tunaweza tukatumika ni kwenye eneo la elimu zetu au kazi zetu tunazozifanya kila siku. Mpendwa msikilizaji wangu, elimu za washirika zinaweza kutumika katika kujenga mwili wa Kristo kwenye maeneo mbalimbali ndani na nje ya kanisa la mtaa. Zinaweza kutumika katika kujenga ufalme wa mbinguni kwa namna mbalimbali. Ikiwa wewe ni mwanasheria, ikiwa wewe ni mtaalamu wa IT, ikiwa wewe ni mhasibu, ikiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe ni daktari, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ikiwa wewe ni mkulima, wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo unalotumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kuna namna nyingi unaweza kutumika kujenga ufalme wa mbinguni kwa elimu na kazi yako. Tukitumia elimu zetu vizuri, Kama kumtumikia Mungu kwenye maeneo yetu ya kazi, dhuluma na ufisadi hautakuwepo kwenye nchi yetu. Nilisema nawe majuzi ya kwamba kama wewe unafanya kazi, ukasimama kwenye eneo lako la kazi, ukijiona kwamba unamtumikia Yesu, hautawaonea watu wengine. Ikiwa wewe ni daktari, ikiwa wewe ni mkurugenzi, ikiwa ni mkuu wa mkoa, ikiwa ni mkuu wa wilaya, ikiwa wewe ni waziri, ikiwa wewe ni rais, ikiwa wewe ni kiongozi yeyote katika ofisi yako, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kufanya yaliyo mema kwenye jamii hiyo ambayo upo. Wewe ni mtumishi wa Mungu kama unalitimiza kusudi la Mungu mahali ulipo. Kama hulitimizi kusudi la Mungu, basi wewe yuko bwana mwingine ambao unamtumikia. Lakini elimu zetu au kazi zetu tunazozifanya ni sehemu nzuri sana ya utumishi mbele za Mungu. Kuna watu wengi sana wanasimuliwa kwenye Biblia ambao wametumika kwa elimu zao kuujenga ufalme wa mbinguni. Kuna mazingira mengine wafalme walichukua watu wenye elimu kutumika kwenye utumishi fulani fulani. Wajua akina Danieli na wenziwe katika utumishi wao kuteuliwa kutumika kwenye jumba la mfalme, kigezo mojawapo kilikuwa ni elimu. Alikuwa na ujuzi gani? Na walipotumika waliliangalia kusudi la Mungu. Hawakuona kana kwamba wanaenda kutumika katika ufalme wa Nebukadneza. Wenyewe walijiona kwamba wanaenda kumtumikia Mungu mahali pale. Walijiona wanaenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo walijitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na sio kwamba walikuwa wanaenda kumtumikia mfalme Nebukadneza. Unaweza ukaiona picha hii. Vijana hawa akina Danieli, akina walipewa majina akina Meshach, Abednego, na walienda pale wakijua kwamba wanaenda kumtumikia Mungu. Ndiyo maana maagizo ya kifalme ambayo yalikuwa yanapingana na mapenzi ya Mungu waliyakataa. Walipoletewa maagizo ya kuabudu miungu mingine walikataa. Walipopewa maagizo ya kuabudu sanamu walikataa, kwa sababu sio kitu ambacho kiko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ninatamani kuona watu kwenye kazi zao ambao wamejitoa kumtumikia Mungu, yakija maelekezo yoyote ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu wayakatae. Wewe ni askari, uko pale kulitimiza kusudi la Mungu, kulinda usalama wa raia, kulinda mali na usalama wa raia. Hakuna katiba ambayo inaruhusu viongozi kuonea watu. Hatuna katiba ya namna hiyo. Kwa mathalan kwenye taifa letu la Tanzania, hatuna katiba inayoruhusu viongozi kuwaonea watu kwa sababu tu ya mkinzano wa mawazo yao. Yamkini kwa sababu hawa ni wa dini fulani na sisi ni wa dini fulani, basi kwa sababu huyu ni kiongozi wa dini fulani, basi anachukua nafasi hiyo kuwaonea watu wa dini nyingine, kwa sababu tu tunatofautiana mawazo yamkini kwenye mlengo wa kisiasa, kwa sababu huyu ni wa chama A na huyu ni wa chama B, basi kiongozi wa chama B kwa sababu yuko madarakani anataka kutumia nafasi hiyo kuwaumiza watu ambao wenyewe wanaamini kwenye chama hii. Hakuna katiba ambayo inaruhusu jambo kama hilo. Kama mtumishi wa Mungu ukisimama ukijua kwamba unamtumikia Mungu katika nafasi ambayo umepewa, huwezi ukaonea watu ambao wanatofautiana nawe kwa sababu tu ya mlengo wa kidini au kwa sababu ya mlengo wa kisiasa au kwa sababu tu ya kiuchumi au kwa sababu yoyote ile, au kwa sababu wewe ni mwanamke, basi utatamani kwa sababu wewe ni kiongozi mwanamke unataka kuwapendelea wanawake tu na kuwaonea wanaume. Yamkini wewe ni kiongozi mwanaume, basi unataka kuwapendelea wanaume tu na kuwaonea wanawake au vinginevyo. Hakuna katiba ambayo inaruhusu kufanya namna hiyo. Kama ukijitambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, utaisimamia kweli ya Kristo mahali ambapo unatumika. Historia ya Nabii Musa, kuishi kwake kulichangiwa na utii wa wakunga ambao walitumia elimu zao vizuri na kumtii Mungu ipasavyo. Maandiko yanasimulia kwamba nyakati zile mfalme wa Misri Farao aliwaambia wakunga wa Kimisri waliowazalisha wanawake wa Kiebrania kwamba watakapowazalisha wanawake wa Kiebrania, wanapojifungua wachunguze ikiwa ni mtoto wa kiume au wa kike. Kama ni mtoto wa kiume wahakikishe wanamuua, lakini ikiwa ni msichana basi wamwache aishi. Lakini wale wakunga, kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, kwa sababu walikuwa wanamwogopa Mungu, wanajua mahali pale wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, hawakuwa tayari kufanya ujinga ambao Farao alikuwa anaufanya au ujinga ambao Farao alikuwa ameuagiza. Hawakuwa tayari kufanya ujinga huo. Hawakufanya kile mfalme wa Misri alichowaambia kufanya, bali wakawaacha wale watoto wa kiume waishi. Kitendo hiki Kilimfanya mfalme wa Misri kuwaita ikulu hao wakunga na kuwagombeza sana. Maandiko yanasema Mungu akawatendea mema wakunga wale. Mungu akawajalia kuwa na jamaa zao wenyewe. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unafanya kazi kwenye eneo fulani, ukisimamia kweli ya Mungu, ukijua kwamba unamtumikia Mungu, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu atakutendea mema. Mungu atakutendea mema. Mungu atakujalia kuwa na jamaa yako. Mungu atakujalia kuinuka hata kama utafukuzwa kazi, na kuambia katika jina la Yesu, Mungu atakuinulia uso wake na kukupa eneo lingine la kwenda kutumika. Lakini utambue kwamba hapo ulipo unamtumikia Mungu wa kweli. Jambo hili lilimfanya mfalme wa Misri kubadili maagizo na kuamuru sasa watoto wote wa kiume wa Kiebrania watakaozaliwa watupe kwenye mto Naili. Na hapa ndipo tunamwona Musa anazaliwa. Laiti wakunga wale wasingekuwa wanamtii Mungu, watoto wengi wa kiume wangekufa kwenye eneo lile nyakati zile. Jiulize, umekuwa ukitumia elimu au kazi yako kwa namna gani kulitimiza kusudi la Mungu au kujenga ufalme wa Mungu? Katika utendaji wa kazi zake Nabii Musa, wakati wote aliwatumia vizuri watu walioinuliwa na Mungu wenye elimu na ujuzi wao mbalimbali kwenye mambo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Waliokuwa wajenzi waliitwa wakatumika katika kujenga hata lile hema la kukutania. Waliokuwa wasanifu waliitwa wakatumika kusanifu vitu mbalimbali kwenye lile hema. Waliokuwa wabebaji wa vitu waliitwa wakafanya kazi kwa namna ambavyo walikuwa na ujuzi ambao walikuwa nao. Luka yule tabibu ambaye ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, ameandika pia Luka Mtakatifu, amefanyika msaada sana kwanza kwenye huduma ya Mtume Paulo, lakini kila mahali walipokwenda huyu mtumishi wa Mungu alifanyika kuwa baraka sana. Lakini pia ndio tumemwona ameandika kwa ustadi mkubwa habari ya Injili ya Luka Mtakatifu na kitabu cha Matendo ya Mitume. Alitumia elimu yake vizuri sana sana. Wewe mpendwa msikilizaji wangu, unatumia elimu yako au unatumia kazi yako namna gani? Unaitumia namna gani kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni? Ninaamini hata katika nyakati zetu za Agano Jipya, hasa katika siku hizi zetu za mwisho tunazoziishi, tunaweza kutumia elimu zetu vizuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Tunaweza tukazitumia elimu zetu na kazi zetu kujenga ufalme wa mbinguni kwenye kanisa letu la mtaa tunapotumika na hata nje ya kanisa la mtaa ambapo unatumika. Jaribu kutafakari elimu yako au kazi yako unayoifanya. Je, kwa kiwango gani umeitumia kujenga ufalme wa mbinguni? Kwa mfano, jaribu kuona ikiwa wewe ni mwanasheria, jaribu kutafakari ni kwa kiwango gani umejitoa hata kuwasaidia watu wa Mungu kwa mambo yanayowakabili ya kisheria. Sio kila wakati, mpendwa msikilizaji wangu, tutahitaji kufanya kazi ili tuweze kulipwa fedha. Sio kila wakati wewe kwa sababu ni mwanasheria au ni wakili utatamani kulipwa fedha. Unaweza angalau ukajitoa wiki moja kwa mwaka au kwa nusu mwaka, ukasema utatoa ushauri wa kisheria bure kwenye ofisi yako. Hautapungukiwa, mpendwa msikilizaji wangu. Wakili hutapungukiwa, mwanasheria hutapungukiwa. Ukijitoa sadaka kama hiyo, utafanyika baraka sana kwa kanisa la Mungu, utafanyika baraka kwenye jamii, utafanyika baraka. Sio kila wakati tunahitaji kufanya kazi hizi ili tuweze kulipwa. Sio kila wakati. Wewe ni daktari, unaweza ukajitoa kutoa ushauri wa kidaktari kwa watu kwenye kanisa lako, kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye eneo ambalo unaliishi. Unaweza ukaamua kutoa sadaka hata tu mara moja kwa mwezi, ukaamua kuwashauri watu mambo mbalimbali ya kidaktari na watu hao wakabarikiwa. Utakuwa umetoa sadaka nzuri sana. Sio kila wakati tunapotoa ushauri wa kidaktari tunahitaji kulipwa hela. Sio lazima, tunaweza tukajitoa sadaka na tukafanyika kuwa baraka kubwa sana. Mwaka mmoja ninakumbuka nilikuwa mahali fulani, singependa kupataja kwa sababu ni mahali ambapo panajulikana sana na nimekuwa nikitumika sana, lakini ninakumbuka nililetewa kesi ya mama mmoja ambaye mume wake alikuwa amekwisha kufariki, lakini akawa ameacha madeni ambayo mkewe alikuwa hayajui. Siku ya msiba ndipo mkewe akayajua. Kumbe mume alikuwa ameingia kwenye kukopa na kuweka rehani hati ya nyumba. Na jambo hili lilifanywa kwa hila kubwa sana na yule ambaye alikuwa mkopeshaji. Ikaja kujulikana kwamba mkopeshaji alikuwa akilitaka eneo lile, maana liko ufukweni kabisa mwa bahari. Mama yule aliponieleza, tukaomba kwamba Mungu aingilie kati kwa ajili ya mkopo huo. Unajua dawa ya mkopo siku zote huwa ninajua ni kulipa.
Lakini jambo lile lilikuwa limefanyika kwa hila kubwa sana kati ya pande mbili ambazo zilikuwa zimehusika. Mungu akainua hakimu kanisani kumsaidia mama yule, jambo ambalo kwanza nilimshukuru Mungu kwa utayari wa hakimu yule kuwa tayari kumsaidia mama yule pasipo malipo yoyote. Lakini ndivyo ambavyo inavyopaswa, mpendwa msikilizaji wangu. Tunapaswa kutumia elimu zetu kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Sio kila wakati tunahitaji kulipwa kwa sababu ya elimu zetu. Sio kila wakati tunaweza tukalipwa kwa ajili ya kazi ambazo tunazifanya. Yamkini wewe ni mfanya biashara. Mara ngapi umejitoa kuongea na vijana kwenye kanisa lako la mtaa, kuwasaidia kujua fursa mbalimbali ili waweze kujiajiri, ili waweze kufanya ujasiriamali? Unataka uwe tajiri peke yako kanisani? Unataka uwe mjasiriamali peke yako unataka uwe mjasiriamali peke yako hapo kanisani, na unaona vijana wako wengi ambao hawana ajira, hawana fursa. Tuna janga kubwa sana, mpendwa msikilizaji wangu, la ajira nyakati hizi tunazoziishi. Nawe ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali, je, ni mara ngapi umeitumia elimu yako kuwasaidia akina mama, wajane, yatima na vijana kwenye kanisa lako la mtaa au mtaani kwenu au kanisa lingine lolote lililo na utayari wa kupokea elimu hiyo? Ni mara ngapi umekuwa na utayari huo ukajitoa sadaka kuwasaidia vijana kama hao? Mpendwa msikilizaji wangu, elimu na kazi zetu zinaweza kutumika vizuri kabisa kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni kwa namna nyingi sana. Maaskari wanaweza kuokoa watu wengi ambao wamekuwa wakibambikiziwa kesi, kama wangekuwa wamejitoa na kuona kwamba kazi wanayoifanya uaskari ni kumtumikia Mungu na sio kumtumikia mwanadamu. Sidhani tukio lolote, sidhani kama tungekuwa tunaona matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea kwenye taifa letu, ambayo unaona askari wamekuwa wakishirikishwa na viongozi kadha wa kadha. Sidhani kama tungeweza kuona matukio kama hayo. Tusingeona watu wakibambikiziwa misokoto ya bangi kwa sababu tu wametofautiana na watu fulani fulani kwenye nchi. Tusingeona mambo kama hayo ikiwa maaskari wangekuwa wanajua kwamba wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo mtuhumiwa yeyote ambaye ameletwa, kama angekuwa amesingiziwa, wasingekuwa na utayari wa kumbambikizia kesi. Mpendwa msikilizaji wangu, ni muhimu sana kutambua kazi unayoifanya, elimu yako wewe, Mungu amekupa hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo anahitaji uitumie ipasavyo kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninakuomba Alhamisi ya leo, moja ya mambo ambayo ningependa uyabebe katika kuyaombea siku njema ya leo. Jambo la kwanza, ninaomba umsihi Mungu akusaidie kuitumia elimu yako na kazi yako kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Ninaomba umuombe Mungu ya kwamba akusaidie ukuitumie elimu yako na kazi yako kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Kama kuna mahali popote uliitumia elimu hiyo kinyume na mapenzi ya Mungu, uliitumia kazi yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Wako viongozi wengine wako kwenye makazi, ni mabosi, kwa sababu ni viongozi, kwa sababu ni mabosi, wametumia kuwanyanyasa watoto wa kike, kwa sababu ni wanaume wana fedha na ni viongozi, wametumia nafasi zao kuwaharibu watoto wa kike, kwamba lazima watembee nao ndipo waweze kuwapa fursa fulani fulani kazini, waweze kuwapa tripu za kwenda kwenye kazi, waweze kuwaajiri. Mungu akurehemu. Mungu wangu akurehemu wewe ambaye ulianguka kwenye mtego huo wa shetani na kufanya mambo ya kipumbavu ambayo Mungu alikuweka hapo ili umtumikie yeye, lakini ukaigeuza ofisi hiyo na kufanya mambo ambayo sio kweli. Mungu wangu na akutazame, Mungu wangu na akuhurumie. Chukua nafasi kuomba toba mbele za Mungu Alhamisi ya leo. Mwambie Bwana, nilitenda kwa upumbavu. Mwambie Mungu, nilifanya kwa upumbavu, ninaomba unisaidie. Lakini eneo la pili, ombea maeneo yako ya kazi, ulitimize kusudi la Mungu. Ombea watu ambao mnafanya nao kazi kwenye eneo lenu, ya kwamba mkalitimize kusudi la Mungu. Msikilizaji wangu, maeneo yetu ya kazi ni kati ya maeneo ambayo tunayatumia kwa muda mrefu sana kukaa kwenye maeneo hayo. Tunayatumia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kutengeneza mazingira ya maelewano kwenye eneo la kazi. Ni vizuri kutengeneza mazingira ya upendo. Ni vizuri kutengeneza mazingira ya hamasa katika kumtumikia Mungu na kulitumikia taifa letu. Unajua, kama wale ambao wameajiriwa kwenye shirika au kwenye serikali Wote hawa wanalitumikia taifa letu la Tanzania. Biblia inasema ni muhimu sana tukawa wazalendo kwenye taifa letu. Biblia inamsimulia mtu mmoja ambaye alikuwa mzalendo kwenye taifa lake, akajitoa hata kuwajengea sinagogi watu. Huyu mtu alipokuwa ameuguliwa, wazee walimfuata Bwana Yesu wakamwambia, Bwana, twende ukamsaidia kiongozi huyu, maana alikuwa mzalendo, alijitoa kwa taifa letu na hata ametutengenezea sinagogi, ametujengea sinagogi. Msikilizaji wangu, Mungu atusaidie kuyaombea maeneo yetu, kwa sababu maeneo yetu ya kazi ni tuko pale kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu, kuihudumia jamii inayotuzunguka, kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia Watanganyika, kuwahudumia Wazanzibari. Kwa hiyo Mungu ametuweka hapo kwa ajili ya kusudi lake, sio bure. Mungu ametuweka kwa kusudi. Mpendwa wangu, yaombee maeneo yako ya kazi. Baba, nimeusema ujumbe wako wa kinabii kama ambavyo ulikuwa umenituma. Nimeusema ujumbe wako wa kinabii kama ambavyo Mungu ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ya upendo wako. Ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye aliitumia ofisi yake vibaya, aliitumia kazi yake vibaya, kuwaonea watu, kuwanyanyasa watu. Yesu mrehemu. Na ninaomba Roho Mtakatifu ambaye umezungumza naye akapate nafasi ya kutengeneza nawe Bwana. Mungu, tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunatamani kuwa wazalendo. Viongozi wetu wakiwa wazalendo, watawaambukiza wafanyakazi walio chini yao kuwa wazalendo. Wafanyakazi wakiwa wazalendo, watawaambukiza pia mabosi wao kuwa wazalendo. Naomba Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni ukatusaidie kuwa na uzalendo. Tukalipende taifa letu, tukakutumikie. Tunapotumika kwenye kazi zetu, tukajua ya kwamba tunakutumikia wewe Mungu wa kweli ambaye umetuumba kwa kusudi lako, na sio kwamba tunamtumikia mwanadamu, sio kwamba tunawatumikia mabosi wetu, sio kwamba tunawakutumikia wakurugenzi wetu. Tunakutumikia wewe Mungu uliye hai, uliyetupa nafasi hizi za kazi. Hivyo Mungu ukatujaze na hofu yako kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani nikaombe kwa ajili yako. Naomba uchukue namba zangu 0758 44 38 73. Namba zangu 0758 44 38 73. Ninaomba unipigie simu au niandikie ujumbe, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu. Alhamisi hii njema. Mungu akubariki.